Radio Citizen. Radio.
Alright, wimbo Aibu ni wimbo ambao kikweli yani ni one of those hits ambazo zinaitishwa sana, zinapendwa, ni kutoka kwa Nandy ambaye tuko naye katika Mambo Mseto pamoja na Bill Nass, raundi ya tatu hii hapa na ya mwisho ya mpango bomba Mambo Mseto, ambapo ndo tunaanza na mzuka namna hiyo hapo. Hivi Nandy, niambie kitu cha ajabu ama kitu cha aibu ambacho ushaikifanya ambacho yani kilikufanya ukahisi uko na aibu, yani ukashikwa na aibu. Tukio lolote tu lile ambalo huwezi sahau.
La aibu.
Ambao ushaifanya ukajikuta kwenye aibu, ukasikia aibu.
Vitu viko vingi ambavyo sio serious, unakuta labda nakumbuka nilivyokuwa mdogo sio sana, kulikuwa kuna huyo jirani yetu alikuwa anaringa, ni msichana. Sasa mimi na cousin wangu tulikuwa tumekaa nje hivi pembeni, akaa anapita. Sasa wakati anapita tukaanza kumzomea, unajua ile kuzomea ya kitoto. Then akageuka ghafla akatukuta ndo tunazomea. Tulisikia aibu sana sana sana.
Aha. Ukubwani? Ukubwani?
Ukubwani,
Mbona umecheka kwa sauti?
Kinacheka.
Sema hiyo hiyo.
Yaani itanitia aibu pia kwenye redio.
Iseme hivyo hivyo. Hapa hatukubakishi. Lazima uiseme hiyo hiyo.
Nilikuwa niko kwenye lift na niko kwenye lift na photographer wangu. Then
Huyo mmoja.
tuko wenyewe. Sasa unajua tumezoeana. Then nilikuwa ninaumwa sana tumbo. Nika kwa Kiswahili labda niseme fasaha, nikajamba kwenye lift. Then nilivyojamba kwenye lift tuko wawili, lift ikafunguka wakaingia watu wengine.
Harufu sasa.
Harufu ilikuwa kubwa sana, ikabidi nianze kumwambia wewe kwani unachafua hali ya hewa nasikia ili nisionekane ni mimi.
Photographer alijua kwamba umefanya hivyo, umejamba.
Anajua yeye, alijua.
Alijua wewe ndio umehusika.
Ndio, kwa sababu tulikuwa wawili.
Sasa kulinda aibu yako, je, alikubali?
Alikuwa anacheka sasa afanye nini, na mimi nimemkazia kabisa, ni kwani umechafua hali ya hewa nini na
Alaihi hebu tukumbushe.
Sikumbuki ilikuwa wapi, ila ni ilikuwa kwenye lifti. Tumenanili tumbo lilikuwa linamsumbua nakumbuka. Tangu tunapanda, si unajua.
Anapenda kula. Unajua anapenda kula sana. Najua Nandy ana sifa ya kupenda msosi.
Tumeingia kwenye lifti kweli akawa anaelezea, tumbo linanisukuma linafukuta hapa. Lifti linaanza kuondoka. Kweli vitu vikajipa.
Kidogo likatoka.
Sasa ilikuwa sijui namba ngapi, watu wengine wakaingia.
Harufu sasa.
Harufu. Akaniangalia mimi, oya.
nimeharibu hali ya hewa.
Sasa wewe ulifanyaje? Ulipokea tu?
Sasa mimi ndo aibu ndo ilikuta mimi hapa.